Cousin. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Hivyo visenti kidogo vipokee, nimemtuma batili akulete, na vinepi vya mtoto pokea, karibu nitarudi ngojea. Mane, mane, mane imesababisha nikutoroke. Mane, mane, mane itanirudisha lituwe wote. Mane, mane, mane imesababisha nikutoroke.
What a sound, cousin. Imagine TBT fulani sasa ni zaidi ya miaka 15. Hiyo ngoma imetoka 2005, kipindi hicho Big Chawa TZ yupo pre-form 1. 20% kipindi hicho ulikuwa wapi?
Nilikuwa home Kimanzichana. Yeah.
Amekuwa requested sana at Big Chawa TZ pale, na leo kwa mara ya kwanza kabisa niko na 20% ambaye mmemisi sana. Na ushwani wanakuambia yule jamaa yuko wapi? Sasa kesho ataelezea yuko wapi. Leo ni story kidogo na ngoma back to back. What a show, cousin. What a day. Big Chawa featuring 20%. Twende ngoma ya pili.
Ngoma ya pili ilikuwa ni Maisha ya Bongo. Hali si shwari kamari inachezwa bila daftari, kama unakiri kambari jazari muda watari omari woni hatari ajari kisasari hali haiko shwari yabidi kukaa mbali, ona maisha ya bongo anavyotisha.
Cha.
Yeah. Ona maisha ya bongo anavyotisha, afadhali achana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika, mwone kijana bongo anavyovaa. Yeah, lakini hapo nimeimba kwenye original version, sio ile ya remix ile. Hali si shwari kama linachezwa bila daftari, kama unakili kambali ya.
20 ilikuwa 2000 na ngapi? Na mazingira ilikuwaje?
Ilikuwa ni mwaka 2005 huo huo, kwa sababu hiyo nayo pia ilikuwa kwenye albamu ya kwanza, albamu ya Mane Mane.
Aya, tiki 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 ya pili manema sasa benga lako lile.
Kila ninako kwenda Neema yuko nyuma yangu mie, nami siwezi kumtenga, kwani baba mie mama mie, mara sheke mara lie, Neema mara anitanie, naomba Mola amjalie, wazo la mama lisimjie, najua haiwezekani kwa kila aliye duniani, ana miaka 10 kila siku mama tarudi lini? Hiyo ni mwaka 2007.
Hiyo ni na saba hiyo.
Yeah, kipindi hicho nimeshakuwa nimekutana na Combination Sound, nimekutana na Manuota, tuko kwenye Combination.
Kwa zile za mwanzo sio Mani Water.
Zile zilitokea kule Soundcrafters chini ya Bisman na Enrico, yeah.
Na Enrico. Sasa 2007 kazi nimeliko form 2. 20% na bang na goma lake ilo Manema. Niambie, is it was a true story?
Mama Neema ni true story, lakini hainihusu moja kwa moja.
Neema yuko wapi saizi?
Neema yupo sasa, ni mkubwa sana,
Atakuwa mtu mzima sana. Miaka mingapi?
anafanana na wewe kwa sababu kwa kipindi hicho mimi naimba huo mziki na yeye vile vile yuko secondary.
Form ngapi? Nimejua Neema mtoto.
Mimi kiuhalisia siko na mtoto anaitwa Neema.
Kwa hiyo alikuwa form ngapi by that time 2007?
Alikuwa form 1.
Nilizidi darasa moja.
Yeah.
Kwa sasa itakuwa mlifanya kama Gigimani hivi Ambalulu.
Ni mtu anayejiheshimu.
Kwa hiyo tuseme ni umri wa tuendelee kukubali sana. Tuseme ni umri wa Rebecca Gyumi aliyepigania haki za watoto ndoa chini ya umri.
Ni umri mkubwa tu, lakini
Kama mtoto wa Obama hivi yule wa kwanza Maria.
ana sifa za Monalisa. Yeah.
Monalisa TZ yule mwigizaji.
Yeah.
Sio Gigi, sio Ambalulu.
Hapana.
Neema tunakutafuta sana. Yuko around huku nani Majoe?
Yeah, yuko mbali, yuko Rwanda.
What a place. Kuna unaweza kumpigia simu sasa Neema?
Kuna story behind this.
Kweli?
Yeah.
Neema kwenda Rwanda.
Yeah.
Hebu tu summarize kwa ufupi tu. Kazi tuko ushuani huku Majoe kwa 20, mambo ni mengi sana. Afu nasi kama utoshi hivi. Kwa ufupi tupe movie. Neema alikuwa form itakuja.
Utaiona movie. Yeah, ipo movie inafuata. Maisha real kabisa ya Neema.
Jamani Neema.
Kwa sababu pale ilipoishia, kiufupi pale ilipoishia movie, si kwamba mama yake amekufa, amebaki na baba Neema. Lakini mama mdogo akatoka huko Rwanda, akaja akamchukua mtoto wao huku tena kwa kumuiba, ikapelekea mpaka yule baba Neema original akawa chizi, akarukwa na akili, mwisho wake akaenda kuingia kwenye bahari na kujiua.
Babake Neema alifariki ambaye aliachiwa na mama yake akiwa na siku
8. Yani kwa stress za kumkosa mwanae, maana ile ilikuwa ni pressures kwake.
Neema. Yeah.
Yeah.
What a story. Neema ameshaolewa? Neema kwa muonekano anafanana na nani hivi kama star?
Mama yake, kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyomuona mama yake mdogo ilikuwa ni rahisi kushawishika kwamba yeah, kwa sababu alichukuliwa shule akiwa mdogo.
Ndio maana akaamua kwenda kwa upande wa mama. Kwa kutoroshwa.
Yeah.
Ah, Neema jamani. Twende ngoma ya pili. Ningekusamehe.
Uliponitosa mie, nilikubembeleza ukakataa tena, sikuwa nakosa mie.
Yeah.
Mina isikiza sina chapa sasa sijapata, hata kama nikipata nitazidi kutafuta, naomba ondoka, mwenye mapenzi ya kweli asijaka kukuta, ningekusamehe ila wewe una ila, ningekuwa nawe ila unapenda sana ila hey.
Hey. Ningekusamehe ni 2000 na ngapi hiyo pia?
Yenyewe pia ni mwaka 2007.
Kipindi hicho Big Chawa yuko form 2 bado, 20% ni star, ana shine, ana smile, maisha sio kinyonge.
Ya, niliimba na mtu mmoja anaitwa Whitney, Witness John, au yeye naye anajiita Superdoll Whitney. Ni mwanamuziki pia, pia ni mama mtoto wangu, kitu ambacho watu wengi hawaga wakifahamu, lakini ni hivyo, ni mama mtoto wangu na tuna mtoto mkubwa tu. Yeah.
Wa kiume wa kike?
Wa kike, naye pia ni mwanamuziki, lakini huu sio wakati wake wa kumzungumzia sasa.
Hajatoka. Ah. 20 watoto wangapi saizi mpaka saizi?
Aisee, na watoto wa kutosha.
Timu inafika, timu ya basket au ya football?
Haifiki, lakini na watoto wa kutosha tu, wanafaa kutosha kwamba mtu ana watoto. Yeah.
Watu wamechukua vipaji vya kuimba au na vitu vingine?
Kama mambo mmoja nilokuambia hapo, tayari kabla ya kuongea kwanza, kabla ya kujifunza kuongea alikuwa anajua kuimba.
Ah. Sasa malizia na benga lako lile. Bange, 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 remix fulani hivi.
Yeah.
Alafu itaendelea season 2.
Inapotaka kunyesha mvua ni lazima dalili nitazijua, nikiona dalili natamani kulipua, inapendeza kuliko muda wa jua.
Ah.
Najua dingi kipenzi cha tungi, ila kwa maisha yangu mi vipingamizi vingi vingi, pesa yake nyingi vipi kumeki shilingi, au niache tungi nivute ba bange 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 zimesababisha mini sote. Yeah. Sasa ni remix, yeah.
What a banger kazi ni kipindi hicho ilikuwa kwenye gulio zile Matombo Morogoro, Mnadani, sijui Katavi, Simiyu.
Nikisara marafiki na wazazi, niko jela mia pata mwezi, soni jua soni watu soni mwezi, tafanya nini na kutoroka siwezi, najiuliza nikosa gani vile lilonifanya mimi niteseke deile, nagundua ya kuwa kijiti kile kilinipa mori sababisha mimi pole. Bange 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 imesababisha mimi sote.
Goma liko linaenda sana yani number 1 on trending somewhere in Mvomero.
Nakumbuka wakati huo na ndio maana hizi nyimbo hazikutoka kwa wakati wake ule, kwa sababu kulikuwa kuna uvumi fulani kwamba nimekataza nyimbo zangu zisipigwe. Kwa hiyo hata ndio sababu iliyopelekea hizo nyimbo zote nikazihamishia kwenye filamu ili watu waendelee kupata tu huduma.
Kwa hiyo ikavumishwa kwamba 20 amekataa nyimbo zake zisipigwe kwenye vyombo vya habari.
Yeah, tena ni wakati ambapo mimi simjui hata DJ mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya kuondoka moja kwa moja mazima.
Kwa hiyo ndio maana 20 ikatokea wenge fulani hivyo kaanza kupotea sasa.
Yeah, pale mwaka 2007 kulikuwa na wenge zito.
Tin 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 tin. Je, yeah, 20 atafanikiwa kurudi kwenye game? Big Chawa TZ featuring 20%. What a story, what a day cousin. Kesho kwenye PlanetBongo EastAfricaRadio. Yaani ni kama idhaa ya Kiswahili utajiri jiunga na sisi.
Big Shower nikukundie.
Jamani. Kazi usintaji.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.